Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kwa ujumla sote tunatambua kabisa kwamba ile video ya CHECHE ambayo iliachiwa na ZUCHU akiwa amemshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz kwa sasa haipo tena katika mtandao wa YouTube, na hiyo ilikuja baada ya maneno mengi zaidi, lakini pia vile vile wengi wakisema kwamba ile video ilikuwa ina baadhi ya melodies na baadhi ya parts ambazo walikuwa wamezikopi kutoka kwenye video ya Tanasha, lakini pia vile vile mwisho wa siku inakuja kuonekana kwamba yeye ni Tanasha ni moja ya watu ambao wamehusika kwa ukaribu zaidi kuweza kuitoa video hiyo. Lakini mimi nasema kwamba hilo jambo kiupande mwingine ukilifikiria linaweza likawa gumu kidogo, lakini watu wameendelea kuzushia maneno kama hayo, na sasa inasemekana kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kuachia ujumbe mzito zaidi ambao unamrenga yeye, na hiyo yote inasemekana kwamba haya yote chanzo kikubwa ni ZUCHU, na hivyo basi kila kitu utakijua hapa hapa Matukio Online TV. Lakini kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wetu na mwanachama mkubwa kabisa wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, hilo jambo naweza nikasema siku zote watu wamekuwa wakitumia nguvu nyingi, pesa nyingi zaidi kuweza kutengeneza kitu kilicho bora zaidi, na hivyo naweza nikasema video ya CHECHE ilikuwa ni moja ya video ambayo kiukweli ilitumia au iligharimu pesa nyingi, lakini pia vile vile unaweza ukaona kabisa kwamba kazi nzuri ambayo walikuwa wametengeneza mtu mzima Diamond Platnumz Simba pamoja na bibie ZUCHU, lakini mwisho wa siku ghafla imekuja kutolewa katika platform ya YouTube. Kiukweli inaumiza sana kwa wasanii, lakini pia vile vile wasanii wanapaswa kuwa makini na kila kitu ambacho wamekuwa wakikitengeneza kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa la wasanii wao kwa wao kuweza kuchukuliana baadhi ya kazi zao, na hivyo basi linaweza likawa si jambo zuri sana. Lakini kwa nini wengi wanamshutumu Tanasha? Bwana, baada ya ile video kuweza kutolewa tu katika mtandao wa YouTube, kwa maana ya kwamba ilipoachiwa wengi waliitazama na wengi wakatoa maoni yao, lakini wengi waligundua kwamba kuna baadhi ya vitu vimekopiwa, na yeye Tanasha mwenyewe alikuja katika mtandao wa Instagram na kuweza kufungukia jambo kama hilo na kusema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetolewa katika kazi yake. Kiukweli naweza nikasema ni jambo ambalo liliumiza sana na wengi, hata Mkubwa Fella alikuja kuzungumzia jambo kama hilo na kusema kwamba kazi zipo nyingi, mtu anaamua kuachia kazi yake, na hivyo basi ina maana kwamba swala la kazi inategemea wewe umeachia muda gani. Ina maana kwamba kuna wakati watu mnaweza mkawa mna wazo moja au idea moja zinazoshabiriana. Mwisho wa siku mtu akiachia kazi, mtu anaanza kusema kwamba amenikopia kazi yangu, na ili hali kwamba yeye alikuwa wapi kuweza kuachia kazi kama hiyo. Ina maana kwamba pale mtu ambapo anaachia wazo lake tunapaswa kuheshimu, kwa sababu watu wana mawazo mengi, lakini pia vile vile watu wapo kwa ajili ya kutimiza na kukamilisha ndoto zao. Ina maana leo hii video ya CHECHE imekwisha tolewa takriban siku mbili sasa, lakini pia vile vile mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kutoa kauli yake ambayo kiukweli kila mmoja itamshangaza. Ikumbukwe kwamba Tanasha Donna na Simba ni mtu na mzazi mwenzake, huku Tanasha akiwa amepata mtoto na mtu mzima Platnumz ambaye ni Nasibu Junior. Lakini kabla ya hapo wawili hao kuweza kuachana waliweza kuwa na mahusiano mazuri, lakini pia vile vile waliweza kuachia kibao ambacho kilikwenda kwa jina la Wanaona Gere, lakini kwa sasa wao ndio Wanaona Gere. Na kuna kitu ambacho mimi siku zote nimekuwa nikisema kwamba mapenzi yana siri kubwa sana. Ina maana kwamba baada ya wiki moja tu kuachiwa video ya Gere ndipo ambapo wawili hao waliweza kuachana, huku mtu mzima Diamond Platnumz akiwa nchini Marekani kwa kipindi kile alirudi na kukuta bibie Tanasha amekwisha sapuka. Kiukweli naweza nikasema jambo hilo lilileta tafrani kubwa, lakini ukiachana na hayo yote, Simba hakuwahi kuhudhuria katika ile hafla ambayo Tanasha alikuwa akilaunch albamu yake huko nchini Kenya, na akaleta sababu ambazo kiukweli watu wengi walijiuliza. Ina maana kwamba Simba ameshindwa kuhudhuria Katika hafla hii ya mzazi mwenzake. Lakini chanzo kikubwa watu wanasema kwamba ni kushindwana kwa management mbili, baina ya management ya mtu mzima Diamond Platnumz na ya bibie Tanasha. Inasemekana kwamba management ya mtu mzima Simba ipo kimaslahi, lakini pia vile vile wakati wote imekuwa ikiangalia masuala ya pesa mbele. Ukishindwa kufikia kile kiasi ambacho umepangiwa, basi moja kwa moja hautoweza kupata huduma ya msanii wao, na hivyo basi Tanasha alishindwa hivyo. Ya kweli ifike wakati kwamba masuala ya kifamilia weka pembeni, na unapoingia kwenye masuala mazima ya biashara, basi biashara itawale. Kwa hivyo inaonekana hiki ni kisasi au hasira ambayo alikuwa nayo mwanadada Tanasha Donna, hatimaye amekuja kuilipiza hapa hapa. Sasa wanasema siku zote malipo ni hapa hapa duniani. Baada ya kosa hilo tu kuweza kujitokeza, ndipo ambapo Simba pamoja na bibie Zuchu wamekutana na lungu hilo mpaka sasa. Lakini ile video inaonekana kwamba imetolewa kwa muda, manake kama pande zote mbili zitaingia makubaliano, kwa mara nyingine tena ile video ya Cheche itarudi mtandaoni. Kiukweli naweza nikasema mimi nimekuwa ni moja ya watu ambao sipendi vitu kama hivi viweze kutokea, kwa sababu naamini kabisa kwamba ni moja ya vitu ambavyo vinarudisha nyuma sana wasanii. Msanii ametumia pesa nyingi, ametumia nguvu nyingi, ana muda wake wa kutosha zaidi kuweza kutengeneza kichupa ambacho anaamini mashabiki wangu wakikipata kitawafikia mbali. Lakini pia vile vile Harmonize aliweza kutoa jambo hilo na kusema kwamba katika harakati za kazi vitu kama hivyo vinatokea, wakati mwingine mtu ubongo unachoka, anaamua kufanya kitu ambacho anaweza kwa wakati ule. Kwa hivyo si jambo tu la kwanza kuzungumza porojo porojo nyingi ambazo hazina maana yoyote ile. Jambo la kufanya ni kuangalia ni kwa namna gani video ya Cheche inarudi katika platform ya YouTube, kwa sababu watu wameinvest pale, watu wamewekeza pesa zao nyingi zaidi. I imagine kwamba hapo walitumia madirectors, lakini pia vile vile vifaa, watu wengi, madancers. Unaweza ukaona kabisa kwamba video ilikuwa bonge moja la quality, video yenye ubunifu mwingi, video yenye kila aina ya material ambayo unaijua au quality ya video ambayo inatakiwa kuwa nzuri, basi ile video ilikuwa imekizi vigezo vyote, lakini mwisho wa siku imeweza kutolewa. Maana yake ni jambo ambalo linaumiza, na ukija kuzingatia kwamba Zuchu ndo kwanza msanii mdogo kabisa ambaye anakuwa katika industry ya muziki, na hivyo basi pale ambapo anakutana na changamoto kama hizi, naweza nikasema linaweza likawa ni funzo kubwa zaidi kwa upande wake. Kwa hivyo naweza nikasema bibie Zuchu sasa amekutana na rungu la Tanasha moja kwa moja. Tanasha ameamua kufanya vile ambavyo yeye anaweza kwa upande wake, lakini kwa mtu mzima Platnumz Simba, kiukweli naweza nikasema pale ambapo atakasirishwa na jambo kama hilo, ndiyo madhara yake yatakuwa makubwa, kwa sababu mimi nasema huu mziki wa Bongo Flava upo chini ya mikono yake, kwa sababu yeye ndio ameweza kuipeperusha bendera hii vyema kabisa na watu wote. Mimi naweza nikasema Tanasha amekuzwa na kulelewa kimuziki na Platnumz, lakini pia vile vile Zuchu. Kwa hivyo kama Tanasha ameamua kufanya hivyo, manake moja kwa moja anaweza kumwadhibu mwalimu wake yule ambaye aliweza kumfundisha vyema zaidi na hata kumkuza jina lake. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.